Atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele ya Mungu. Siku hiyo inakuja. Yaani kwa kusema hivyo tu kila mtu unajua mpaka sasa hivi wewe unapotembea hapo uko kwenye njia unayoiona rahisi ni ipi? Njia pana au nyembamba? Mizigo vile uliyoibeba hivyo ndio utakavyoenda na ndivyo utakavyohesabiwa. Lakini mizigo hiyo inaweza njia iliyo nyembamba, ukiwa na magunia mengi utashindwa kupita, nitashindwa kupita kama padre, kama sister atashindwa kupita. Kila mtu anaweza akashindwa kupita, kwa maana yahitaji mtu awe anafaa kwenye njia hiyo. Unyenyekevu, upendo, bila kuwa na kiburi, tamaa na mambo mengine yale yote tunayoonywa, yale yanakufanya wewe uwe smooth na upite kwenye hiyo njia nyembamba vizuri bila vikwazo. Njia pana ni free tu. Wewe beba kila kitu unachopenda hapa duniani na kwenda na kila kitu, utakuta njia pana ni rahisi. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiyatafakari hayo, Mwenyezi Mungu atuunde upya, atujalie baraka zake tunaposali, tuendelee kumtafuta yeye kwa bidii, na tunapomuomba atubariki na tujalie neema zake. Tumsifu Yesu Kristo.